Kumsema kote leo kapiga linene. Angalia chini. Sasa yule mwanamke wake wa Facebook maneno amemuingia jana, cheki.
Wewe zombie haujui.
Kambadilisha leo, kampa za kitauni, za Dar es Salaam. Sasa hizi ndo za Dar es Salaam. Unaona mambo haya? Wewe mtu una mzigo. Jamaa mshamba huyu.
Hizi si vitu vipo tu Doto.
Yaani ile huyu akili yake kama ya Mwijaku, akili ya Mwijaku nao zinaendana.
Hivi vitu vyangu, hivi vitu vipo tu Doto.
Haki ya Mungu.
Wewe leo ndo si umeamka na nini?
Wewe hivi mtoka na Dubai kitambo usivivaagi. Mimi si mshamba Isa. Mbona ilikuwa ndani tumetoka na Udubenga hii. Unaona? Ninapopea tatu sema nikupe.
Jinsi ya mtumba ni hatari.
Mtumba vitu mbona ndoka na Budubenga hivi babu.
Doto bana.
Leo kanizidi cheki.
Leo nimekuzidi kakubali.
Leo kanizidi.
Mshamba.
Yule mwanamke wake wa Facebook jana nimemsema maneno amemuuma, leo naona kampeleka sudu kagari.
Bwana leo kakubali nige tano leo.
Eh.
Kakubali.
Shamba huyu.
Kodi ongeza. Bwana. Huyu si mwanangu Cox. Cox yeye kakubali.
Cox si mshamba kama wewe. Cox leo kapendeza mshamba wako, njoo chukue nauli.
Sasa leta nyeusi kesho. Nyeusi ndio sionekani. Leta nyeupe.
Cox huyu ukimletea nyeusi ndio utampoteza. Bora umtafutie rangi nyingine Cox. Eh bwana, kumbe maneno yangu yamemwingia. Sasa hivi ndio umetoka kijentleman.
Hii Doto.
Yaani hata ukiitwa Mbezi Beach huko kwenda kuchukua hela zako, maana wanaitwa mabungu tu hela kama mshamba. Hadi wale wanaomletea hela wanashangaa. Huyu kweli ndio mwenyewe. Unaona sasa vitu ulivyopiga leo hivi. Dar es Salaam mjini. Vitu watoto wa Dar es Salaam mambo ya VIP.
Bwana leo umekubali leo.
Watoto wa Dar es Salaam wanakuambia mambo ya RV.
Kakubali.
Bwana niko pale Chief Pride Posta.
Nilimpa 200,000 asubuhi yani.
Mshamba unaweza kunipa 200,000 kipala ka shilingi kanipa hela sasa huyu.